Naitwa Puyo Nzalaimisi, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni mkuu wa kitengo cha habari pamoja na uhusiano. Pia ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jeshi la Zimamoto kuanzia mwezi wa 7 kupitia kanuni zake tumefanya maboresho ya aina mbili kwa upande wa ukusanyaji wa tozo. Boresho la kwanza ni utaratibu mzima wa ukusanyaji wa tozo, lakini utaratibu mzima wa ukaguzi. Awali kabisa mwananchi mmiliki wa jengo, mmiliki wa sehemu ya biashara au chombo cha usafiri alikuwa tunamfuata sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini kwa sasa utaratibu umeboreshwa zaidi na inampasa mwananchi mmiliki wa majengo hayo au chombo kuja mwenyewe ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuomba kupata huduma ya kukaguliwa. Na tunaendelea kufanya maboresho ambapo baada ya muda mfupi tu tutakuwa na mabadiliko ambayo mmiliki ataweza kufanya maombi kwa njia ya mtandao na itaepusha ule usumbufu wa kuja na upotevu wa muda. Na ataweza kupangiwa tarehe ya ukaguzi pamoja na afisa ambaye atafanyia ukaguzi wa eneo hilo. Lakini pia kuna mabadiliko ya gharama za tozo. Na mabadiliko hayo, kuna baadhi ya maeneo tozo hizi zimefutwa kabisa. Upande wa mashamba, shamba la chai, kahawa na mkonge, hata kwenye transformer tozo hizi zimefutwa kabisa. Lakini imeleta ahueni kwa upande wa wachimbaji pamoja na wamiliki wa viwanda. Awali mchimbaji mdogo alikuwa akilipa sawa na yule mchimbaji mkubwa, lakini sasa hivi mchimbaji mdogo ana nafuu kwa mujibu wa zile square mita ambazo anafanyia kazi. Na punguzo hilo linashabiana kuanzia 100,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo ni gharama nafuu sana. Na mwanzoni ilikuwa zaidi ya milioni 5, ilifika mpaka milioni 6. Lakini tunakuja kwa upande wa viwanda, mwenye mmiliki wa kiwanda kikubwa na mdogo alikuwa wakilipa sawa. Lakini kwa sasa hivi kuna punguzo kubwa ambalo yule mmiliki wa kiwanda kidogo cha usindikaji atakuwa analipa kidogo kwa mujibu wa square mita zake. Lakini sanjari na hilo, nitoe rai kwa wananchi. Mwanzoni katika usomaji wa ramani wa makazi ilikuwa ni shilingi 200,000. Lakini kwa sasa hivi gharama ya chini ni shilingi 100,000 na kuendelea, inategemea na square mita ambazo mmiliki anakuwa nazo, na inafika mpaka shilingi 15,000. 15,000 kwa square mita 0 mpaka 100 na 45,000 kwa square mita hizo 100 na kuendelea. Kwa hiyo kuna faida kubwa ambayo mwananchi atakuwa anapata pale anapokaguliwa ramani yake, kwa sababu tutamshauri namna ya kuepukana na haya majanga katika eneo lake, tutamshauri namna ya kujiokoa pindi pale janga la moto au janga la aina yoyote itakapotokea, tutamshauri ni wapi aweke mlango wake wa dharura au dirisha lake la dharura, tutamshauri matirio gani ajengee kama ni matofali, kama anataka kujengea labda mbao au makuti, basi tutamshauri pia ni mifumo gani ya kuweka ili kujikinga dhidi ya haya majanga.
Sawa, labda kwa kumalizia wito, tumeona kuna tozo zimefutwa kwa maana ya kwamba upande wa transformer pamoja na mashamba pia. Wito kwa wananchi ambao wanakusikiliza muda huu.
Wito wangu kwa wananchi, kwa mujibu wa hizi tozo ambazo zimefutwa, ni fursa kwao sasa kujikita katika kilimo. Tunasema uchumi wa Tanzania utajengwa na sisi wenyewe. Basi sisi wa Tanzania tujikite zaidi katika uchumi, kwa sababu sasa hakuna tozo kwenye kahawa, hakuna tozo kwenye chai wala mkonge. Kwa hiyo tuwekeze kwenye kilimo.